Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an inaposomwa inakuwa inaleta ibra maalum kwa wale wenye kuhitaji ibra. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alimwambia katika Qur'an, katika sura miongoni katika Qur'an, sura Al-Isra aya 45, Allah alimwambia maneno gani? Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wa idha qara'ta al-Qur'ana, na pindi unapokuwa mwenye kuisoma Qur'an, ja'alna bainaka wa baina alladhina, hujalia baina yako na wale ambao la yu'minuna bil akhirati, wale ambao wasiokuwa wenye kuiamini akhira, hijaban mastura, pazia lenye kuwafunika. Akhira inahitaji sifati ya imani, akhira inahitaji imani, akhira inahitaji imani. Haiwezekani kutekeleza maamrisho ya Allah kama imekosekanika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hayo katika Qur'an. Lakini hiyo hiyo sura Al-Isra aya ya 19 Allah anaeleza vipi? Waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Waman arada al-akhirata, na mwenye kuitaka nini? Akhira. Maana Allah anaongea na wale ambao ni sifa wenye kuitaka akhira. Wewe na mimi akhira tunaitaka, lakini kwa huyu mwenye kuitaka akhira Allah akamwambia ayafanyie maandalizi ile akhira. Katika sura Al-Kahfi aya ya 110 mwisho, Allah anasema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yeyote mwenye kutaraji kukutana na Allah. Wewe na mimi tuna imani ya kuwa Allah atakutana naye. Wewe na mimi tuna imani kuwa Allah, tuna yakini ya hakika kutoka katika moyo kuwa Allah lazima atakutana naye. Sasa Allah azza wa jalla anaongea na wale wenye sifati ya wenye kuwa na yakini ya nini? Ya akhira. Sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, Allah anaongea na watu wenye sifa ya wenye kuitaka hiyo akhira. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yeyote mwenye kutaka kukutana liqa'a rabbi, kukutana na Allah, falyamal amalan salihan, na atende matendo yaliyokuwa mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikisha Allah katika ibada zake na chochote. Sasa Allah azza wa jalla anapokusudia akhira, anaongea na watu wenye sifati ya wenye kuitaka akhira. Ndugu zangu, akhira inahitaji maandalizi ya hali ya juu, kwa sababu Allah ameandaa janna, lakini janna amewaandalia watu wenye sifa. Sio kila mtu ana sifa kuingia janna. Katika sura Al-Maryam aya ya 63 Allah akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Mfano wa pepo ambayo, mfano pepo ambayo, tena hiyo pepo ambayo Allah azza wa jalla katika Qur'ani hiyo hiyo akatutolea mfano kwa kutuuliza swali, am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qaribun. Am hasibtum an tadkhulu aljanna, katika sura al-Baqara 214 Allah anauliza am hasibtum an tadkhulu aljannata, hivi je mnadhani mtaingia peponi? Kila mmoja mwenye kumtii Allah, mwenye kumuasi Allah, kila mmoja ukimuuliza vipi matarajio yako ya kufa, unataka pepo moto? Anakwambiaje? Anakwambiaje? Pepo. Lakini huyu huyu aliyetengeneza hiyo pepo, Allah anauliza swali, am hasibtum an tadkhulu jannata, hivi je mnafikiri, hivi je mnadhani an tadkhulu aljanna, ingia peponi? Kuna kwenye pepo hapa?
Anayeongea mwenye pepo, sio sisi ambao tunataka kuingia peponi tunavyotaka sisi. Yule aliyetengeneza pepo ndo anaeleza sifati za mwenye kuitaka hiyo pepo, mwenye kuipata hiyo pepo aweje. Sasa Allah anauliza, am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, na wala yasikufikeni na wala yasikupeteni mfano ya wale ambao waliowafika na kuwapata waliopita kabla yenu. Allah azza wa jalla anauliza swali kama hili. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, ile pepo Allah aliyoandaa, Allah akataja sifati za watu wenye kuingia wapi? Janna, peponi. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Allah ameandaa janna, lakini akatolea mfano wenye kuingia janna ni watu gani? Nurithu min ibadina. Tena Allah ametumia neno nurithu, tutakayowarithisha. Maanake Allah ameweka pepo tayari, lakini kuna watu ambao atakaowarithisha hiyo pepo ni watu wenye sifa gani? Man kana taqiya, ni wale waliokuwa wacha Mungu. Ucha Mungu tunao, pangu pakavu tia mchuzi, tunao ucha Mungu. Katika surati Imran aya 133 Allah azza wa jalla akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u, nakimbilieni, maghfiratin min rabbikum, msamaha utokao kwa nani? Kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Lakini pepo hiyo Allah akaeleza kwa kina nani watakaoingia, ameandaa kwa kina nani? Uiddat lilmuttaqin, imewekwa tayari na imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Ndio mtakuni sifa za ucha Mungu hizo tunazo. Allah azza wa jalla, ashaba, ndugu zangu wapenzi watukufu, Allah azza wa jalla aliwaridhia masahaba kwa sababu ya kuyafata mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yale mafundisho ambayo wenzetu waliyafata hayabadiliki, ndio yale yale ambayo na sisi tunatakiwa kuyafuata. Sheria zilizokuwa za masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzifuata, na zile zile sheria ambazo masahaba walitakiwa kufuata ndio zile zile na sisi tunatakiwa kufuata. Kama qala al-Imam Rajab ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, was-salafu qadiman la yutliquna isma as-sunnah illa ala ma yashmulu dhalika kullahu. Al-Imam Rajab ibn Hanbal rahimahullah ta'ala akieleza wema waliotangulia anasema, was-salafu qadiman la yutliquna isma as-sunnah illa ala ma yashmulu dhalika kullahu. Kama qala al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, kana alamatu hubbihi iyyahu ittibaa sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Hasan al-Basri, mmoja katika wanachuoni wakubwa, mmoja katika wanachuoni wa Mungu. Al-Imam Hasan al-Basri katika maneno yake anayohusia anasema, kana alamatu hubbihi iyyahum, ilikuwa alama ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao masahaba na waumini. Alama yao Allah azza wa jalla ilikuwa kuwatambua kuwa hawa ni waumini. Alama yao ilikuwa Allah kuwatambua kuwa hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alamatu hubbihi iyyahum ittibaa sunnat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kule kufuata kwao mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Allah aliwatambua alama ya waumini na masahaba. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla kwa rehema zake, taufiki yake, imani haiwezi kujengeka kama haijafanyia juhudi ya kuifanyia harakati na mihanga kuitafuta imani, kwa sababu Allah azza wa jalla anahitaji watu kuingia katika janna kwa sifati ya takwa, ucha Mungu, na Allah ameandaa janna kuwaandalia watu ambao na kuwaingiza janna watu ni sifati ya takwa, ucha Mungu. Lakini haya yote hayawezi kutendeka kama ikiwa uchungu wa ibada haupatikaniki, imma ibada ya haji, imma ibada ya sadaqa, imma ibada ya zaka, imma ibada ya aina yoyote. Haiwezi kupatikana chungu ya ibada hii utakapoiacha, ikiwa sifa ya imani haipo katika moyo. Sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, sasa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hizi zote ambazo tunazoziona, ndugu zangu wenzetu masahaba walielewa nini maana ya ibada, walielewa nini maana ya ibada. Leo sisi hatujaelewa ibada, tumeelewa tofauti na walivyoelewa masahaba. Leo sisi tunauelewa tulioelewa sisi, sio masahaba. Masahaba walipoelewa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio leo sisi tulivyoelewa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa ndugu zangu wapenzi watukufu, Allah azza wa jalla, mfano mdogo katika ibada ya sadaka, ibada ambayo ni muhimu sana. Ikafika wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada hii ambayo leo huonekana ni ibada dhalili na huonekana ni ibada ambayo nikitaka nitafanya, nisipotaka sifanyi. Ibada ni sadaka. Leo sisi wa Afrika ni wapenzi wa kupokea kuliko kutoa. Tunapenda kupokea kuliko kutoa. Kweli si kweli? Lakini ibada hii ya sadaka ambayo ni moja katika nguzo Allah aliyoitaja baada ya sala, Allah akahusisha na nini? Na ndio maana ndugu zanguni, kwa kuonyesha ibada ya sadaka ni ibada kubwa na ni ibada ngumu, Allah akapigia mfano katika Qur'an. Mfano gani? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Tazama Allah alipoanza katika sura Al-Munafiqun kwanzia ya 10 pale, Munafiqun, wa anfiqu, na fanya nini? Anfiqu, toeni, mimma razaqnakum, katika vile nilivyokuruzukuni baadhi. Mimma, baadhi. Allah aliposema toeni, sio vyote, ndio maana akasema mimma, baadhi. Ingekuwa Allah akasema mtoe vyote, mngetoa nyinyi? Ndio mngesema Allah anataka kutufilisi, Allah anataka tuwe maskini, si? Lakini Allah kauli aliyotumia, wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile mimma razaqnakum, baadhi tulivyokuruzukuni, kabla an yatiya ahadakum almaut, kabla mmoja wenu hajafikwa na kifo. Fayaqula, akasema rabbi, ewe Mola wangu mlezi, laula akhartani, lau ungeniakhirisha nikawaje? Kwenye kuakhirishwa, kwenye kuachwa nikawa vipi? Akhartani ila ajalin karib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Lengo ni hapa fa asaddaq, nikatoa sadaka. Hapa kuna siri gani kati ya mtu kufa na kutoa sadaka? Kuna siri gani? Kwa nini mtu asiseme rabbi niache ache nipe muda muda kidogo, dhuhuri imenipiga chenga nikaswali? Kwa nini mtu isifike wakati akasema ya Rabbi, swala fulani mie nilikuwa mpirani sikuiswali, sasa niache kidogo nipe muda nilipe ile swala. Lakini siku mauti mtu yamfika, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa kun min as-salihin. Anaomba nafasi ya mtu kutoa sadaka. Kuna siri gani hapa? Siri iliyo hapa ni ipi? Ndugu zangu, ikafika wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya ulama wanasema hadithi hii ni dhaifu, baadhi ya ulama wanasema hadithi hii ni dhaifu, lakini inatumika. Da'u mardakum bisadaqa, da'u mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu, yatibuni maradhi yenu kutokana na nini? Sadaqa. Leo mtu anapoumwa, kumbe yale maradhi ili kuyatibu, yale maradhi ili kuyaondoa, mtu unatafuta dawa mbalimbali, utajitibiana nini? Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia ugonjwa ukitaka kuutibu dawa yake sadaka.